Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika kapu la habari. Leo kutoka nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye nitakujuza tutakuwa nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla yote mtazamaji, tuanze na mukhtasari wale nataka kuwasilishia siku hii ya leo. Waislamu kijiji cha Kwazoka, halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani, wawashukuru wanaoendelea kuwashika mkono kukamilisha ujenzi wa msikiti. Waislamu visiwani Zanzibar wanaotaraji kufanya ibada ya hija mwaka huu wahimizwa kuendelea na maandalizi ikiwemo kuchukua visa. Na katika habari za kimataifa, wakala wa hali ya hewa watabiri mvua kubwa na hatari za mafuriko mashariki mwa Afrika. Na mtazamaji, hivi sasa moja kwa moja tulianze kapu la habari kitaifa na tunaanzia huko mkoani Pwani. Waislamu na wakazi wa kitongoji na kijiji cha Kwazoka kata ya Vigwaza Kwazoka halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani wamewashukuru Waislamu wadhamini na wahisani wanaoendelea kuwashika mkono kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa msikiti ambao kwa sasa tayari umekwisha ezekwa. Taarifa yake Abdallah Matotola inasimuliwa hapa studio naye Rajab Shaaban Matuga.
Katikati mwa mwezi wa pili mwaka huu 2025, Waislamu wa kijiji cha Kwazoka kupitia Mahaasin TV walijitokeza mbele ya jamii kuomba kushikwa mkono kukamilisha msikiti ili waweze kuondokana na adha ya kuswali katika jengo lililo wazi.
Kwa waumini wenzetu, Waislamu wenzetu walikuwepo duniani kote, tunawaomba wachangie kile walichokuwa nacho, na sisi tuswali katika fanya ibada katika sehemu nzuri. Msikiti wetu umeanza sasa hivi tuna mwaka 5, lakini kadiri tunavyojitahidi hapo tulipofikia nguvu imetuishia. Ndio maana tukasimama leo tunaomba misaada kwa Watanzania wenzetu, Waislamu wenzetu. Hatuna choo, hatuna madrasa, hatuna nyumba ya mwalimu. Hivi mnavyotuona, imamu wetu ni kwa mchukua tu, kwa sababu na yeye mpenda ibada, ndio maana tunakuwa naye hapa.
Sasa sisi hapa tumekwama na tunaomba msaada kwenu nyinyi wahisani, na sisi tupate mahala pa kuswalia, tupate maji, tupate nyumba ya mwalimu, tupate darasa. Watoto wako wengi lakini wanahangaika mahala pa kusomea hawana.
Na sasa Waislamu hao wanashukuru kwa hatua iliyofikiwa katika kukamilisha ujenzi wa msikiti huo baada ya kupata michango iliyosaidia kupaua msikiti huo na hatimaye hata kuweza kuswali swala ya Eid al-Fitri.
Kwanza tunashukuru chombo hichi kufika kwetu na sisi kutoa kilio chetu. Tumeshukuru katika kurusha matangazo yenu. Mwenyezi Mungu ametujalia mpaka wametokekana wahisani wakaanza kutujengea msikiti, na tunashukuru msikiti umeshapigwa bati.
Hali mnayotukuta nayo mwanzo na hali ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi. Tunasema sisi tunatoa shukrani
Lakini mbali na kufikia hatua hiyo, bado Waislamu hao wa kijiji cha Kwazoka wanahitaji kuongezewa nguvu zaidi ili kumalizia kabisa ujenzi wa msikiti huo pamoja na huduma nyingine muhimu ikiwemo maji na madrasa.
Tunashukuru alhamdulillahi rabbil alamin, lakini tunazidi kuomba wahisani watusaidie, maana hapa kitu cha kwanza maji hatuna, darasa hatuna, vyoo hatuna. Tunawaomba wahisani Waislamu wenzetu ambao waliokuwa nje na ndani ya Tanzania ili watusaidie.
kwa sababu mpaka sasa hivi hapa msikiti sawa tumepatiwa, ingawa hatujakamilika, lakini tunaomba. Tuna madrasa, tuna nyumba ya mwalimu, tuna vyoo, hivyo vitu bado hatujakamilisha. Kwa hiyo tunaomba kama watapatikana wahisani wengine ambao wakuja kutusaidia basi waje.
Hata ukiwa fundi wa kujenga ukija tunakupokea, ukiwa fundi wa umeme ukija tunakupokea, Fundi yoyote yule ukija hapa, la ukituchangia tofali, ukituchangia chochote, sisi tunapokea, kwa sababu tunahitaji msikiti wetu uwe tayari.
Kijiji cha Kwazoka kina vitongoji vinne. Waislamu kutoka maeneo hayo yote wanategemea msikiti huo kufanya ibada mbalimbali ikiwemo swala.
Naam, tunatoka sasa huko mkoani Pwani, tunapanda jahazi mimi na wewe kwa pamoja tukielekea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Unguja, ambako Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar UTAHIZA umewakumbusha Waislamu wanaotaraji kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu 1446 Hijiria sawa na 2025 kuendelea na mchakato wa maandalizi ikiwemo kuchukua visa, zoezi litakalohitimishwa tarehe 10 mwezi wa 4 2025. Taarifa zaidi naye Hudhaifa Sogora.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari juu ya maendeleo ya hatua za maandalizi kuelekea utekelezaji wa ibada ya hija kwa mwaka huu 1446 Hijiria, mwenyekiti wa Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar UTAHIZA Ali Adam Ali amesema mchakato wa utoaji wa visa umeanza rasmi tangu tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025 na ukitaraji kukamilika ifikapo tarehe 18 ya mwezi wa 4 mwaka 2025.
Kwa muktadha huo, tunawaomba mtusaidie kufikisha ujumbe huu kwa umma wa Kiislamu, hususan kwa wale waliopanga kutekeleza ibada ya hija mwaka huu 1446 Hijiria 2025, kuhakikisha wanakamilisha malipo ya safari zao na kuwasilisha pasipoti zao kwa taasisi walizojiandikisha haraka iwezekanavyo. Aidha, kwa wale ambao bado hawajajiandikisha, tunapenda kuwajulisha kuwa nafasi bado zipo. Tunawasihi waendelee kujisajili katika taasisi wanazozipenda na kukamilisha malipo yao kwa haraka, kwani muda wa utoaji visa ni mfupi. Ikumbukwe kuwa mchakato wa utoaji visa katika mfumo rasmi unachukua kati ya siku 3 hadi siku 4.
Alhaji Ali Adam Ali ameendelea kuwasisitiza mahujaji tarajali wa mwaka huu kukamilisha mchakato mapema ili kuhakikisha safari za hija mwaka huu zinafanikiwa kwa urahisi na utulivu mkubwa.
Hivyo ni muhimu kuchukua hatua mapema ili kuepuka changamoto za muda wa mwisho. Tunaendelea kusisitiza umuhimu wa kufuata ratiba ili kuhakikisha safari za hija za mwaka huu inafanikiwa kwa urahisi na utulivu. Ndugu wanahabari, mahujaji kutoka kote duniani wanatarajiwa kuanza kuingia nchini Saudi Arabia kuanza tarehe mosi Dhulqaada 1446 kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa upande wa Zanzibar, safari za mahujaji wanaoratibiwa na Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar UTAHIZA zinatarajiwa kuanza rasmi tarehe 22 Mei 2025. Mahujaji hawa watasafiri moja kwa moja kutoka Zanzibar kuelekea Madina kwa kutumia shirika la ndege la Saudia Airline.
Na mtazamaji, tutoke sasa huko kisiwani Unguja moja kwa moja turejee hapa Tanzania bara, tukirejea huko mji kasoro bahari huko mkoani Morogoro, ambako naibu mkurugenzi wa utafiti katika chuo cha Leibniz Zentrum Moderner Orient ZMO kilichopo Berlin nchini Ujerumani, Profesa Kai Kries ametembelea chuo kikuu cha Waislamu Morogoro MUM kwa ziara ya kitaaluma ya siku mbili yenye lengo la kubadilishana uzoefu katika utafiti. Taarifa zaidi naye Ramadhan Idi.
Profesa Kai Chris amepokelewa na mwenyeji wake makamu mkuu taaluma wa chuo cha MUM Profesa Hamza Njozi, na baadaye kuendesha mdahalo wa kitaaluma ulioshirikisha wahadhiri, baadhi ya wanafunzi pamoja na wageni maalum kutoka nchini Kenya. Akizungumza kwa niaba ya Profesa Njozi, Fadhili Mtani ambaye ni miongoni mwa wahadhiri katika chuo hicho ametaja lengo la ujio wa Profesa Kai katika chuo cha MUM.
Tunabadilishana mawazo kuhusu mambo mbalimbali yanahusu taaluma, hasa hasa kwenye research, kwa sababu profesa amefanya research pwani ya Afrika Mashariki kwa miaka mingi. Kwa hiyo kuchukua uzoefu kutoka kwake ni jambo la msingi. Kwa hiyo tumejifunza, tumepata nafasi ya kufanya maongezi mawili matatu kuhusiana na experience yake ya research, hasa kwenye areas za philosophy, anthropology, ethnography, Islamic intellectual history na kadhalika.
Kwa hiyo mimi kwa kweli nimejifunza mengi sana. Mojawapo katika kumake summary ni namna ambavyo naweza kuintegrate different sources ili ni come up with a conclusion nzuri, nichanganye primary sources, secondary sources, alafu baadaye unatengeneza kitu ambacho mtu anaona kina mashiko, kiko presentable na kiko katika kazi ya kitaaluma zaidi.
Ujio wa Profesa Kai Kwetu chuo ametusaidia kutuonyesha mapengo mengi au gaps za kitafiti katika jamii hizi ambazo zinahusu Waswahili.
Naye Profesa Kai Chris amesema utafiti wake anaofanya katika pwani ya ukanda wa Afrika Mashariki hususan Tanzania na Kenya, anatumia lugha ya Kiswahili katika kazi zake za utafiti.
Niko hapa kwa ajili ya University Exchange baina ya chuo kikuu changu nyumbani Freie Universität Berlin na vikuu vya hapa Tanzania, haswa Muslim University of Morogoro. Tuko na exchange. Manake Kiswahili kimekuwa lugha ya utafiti wangu.
Nao baadhi ya wanafunzi walioshiriki mdahalo huo akiwemo Rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro Adam Hamisi Kimai wamebainisha ujio wa profesa huyo umekuwa darasa muhimu kuhusu tafiti na umeleta mwangaza kwao.
Rai yangu ni kwamba na sisi wa Tanzania pamoja na wana wa Afrika Mashariki kwa pamoja tuzinduke, tuone kwamba kuna kila sababu ya kufanya tafiti katika engo hizi za kishairi na shughuli zozote za Kiswahili ili kuhakikisha tunakiendeleza Kiswahili chetu. Ni fursa kubwa na ni tunavyojua Kiswahili ni hazina na Kiswahili ni moja ya lugha kubwa hapa duniani. Kwa hiyo nasi tujitokeze kwa wingi tuweze kushiriki kufanya tafiti hizo za kitaaluma ambazo zinahusiana na lugha ya Kiswahili katika Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania na nchi zingine.
Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa researcher kuweza kufika eneo la tukio na kupata data ambazo ni originality from the province kama alivyofanya Professor Kai Chris. Kwa hivyo he is our role model that we have to cope through him. Inabidi tu adapt kupitia namna ambavyo kazi zake amezifanya kwa ajili ya kuelimisha umma mzima.
Kutoka Morogoro, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Na mtazamaji, ni taarifa yake hiyo Ramadhan Idi ndio inatutoa huko mkoani Morogoro, na hivi sasa tunaelekea huko mkoani Katavi ambako wataalamu wa sekretarieti ya mkoa wa Katavi na halmashauri za mkoa huo wamejengewa uwezo kuhusu uibuaji na utekelezaji wa miradi kwa mfumo wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP. Tupate taarifa zaidi.
Akitaja faida za PPP, mratibu wa mafunzo hayo Dr. Bravias Kayoza amesema kuwa mfumo huo unaongeza ujuzi na ubunifu hasa katika matumizi ya teknolojia, kuimarisha ufanisi wa utoaji wa huduma, kuongeza rasilimali fedha na kuchangia katika utunzaji bora wa mali za serikali.
Na matokeo haya, kama miradi hii itakuwa imefanyika, moja ni kuhakikisha kwamba tunaleta au tunafanya ugatuzi wa kiuchumi, tufanye uchumi wetu function zaidi katika hizi halmashauri, na hii ni muhimu kwa sababu kile kitu ambacho wachumi wanakiita capital formation, utengenezaji wa mitaji kwenye halmashauri zetu kiko chini kwa 21% ukilinganisha na kiwango cha taifa. Kwa hiyo lengo la kwanza. Lengo la pili ni kuongeza shughuli za kiuchumi ambazo zinatoa matokeo moja kwa moja kwa maana ya vipato kwa watu. Na eneo la tatu ambalo kwa kweli nalo ni kubwa sana ni kufungamanisha uchumi wa kitaifa na uchumi wa halmashauri au kwenye local government ambako watu wako.
Akifungua mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko ameeleza utayari wa mkoa huo kusimamia uibuaji na utekelezaji wa miradi ya PPP kwa kuhakikisha wananchi wenye sifa wanahamasishwa kushiriki kikamilifu.
Lakini tuko tayari kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa yale yote ambayo yatakuwa yameibuliwa na tumeshauriana na tukakubaliana kwamba haya yanafaa kuwa katika miradi ya PPP. Tutayasimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais kufikia maono yake ya mafanikio makubwa katika uchumi kupitia PPP. Lakini tutatoa ushirikiano kwa jambo lolote lile ambalo sisi kama mkoa na halmashauri zake na mpaka kule kwenye ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa, lolote lile ambalo ni wajibu wa serikali au ni jambo ambalo serikali inaweza ikalifanya kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa, sisi tuko tayari kwa ajili ya kushiriki kikamilifu.
Mafunzo hayo yametoa mwanga kwa wataalamu wa sekretariati ya mkoa na halmashauri za mkoa wa Katavi juu ya fursa zilizopo kupitia mfumo wa PPP. Matarajio ni kuwa mafunzo hayo yatawawezesha wataalamu kushiriki kamilifu katika uibuaji wa miradi bora ya maendeleo kwa manufaa ya wananchi.
Kwa kweli ni jambo kubwa sana kwetu, na tunaahidi kwamba baada ya mafunzo haya tunaenda moja kwa moja kufanya mafunzo kwa wenzetu ambao hawakuweza kupata fursa, ikiwemo wakuu wa idara pamoja na vitengo, ili wote kwa pamoja tuweze kwenda kwa pamoja Hususan kwa halmashauri ya wilaya ya Mlele tuna miradi mingi, tuna kiwanda cha asali, tuna miradi ambayo tunaweza tukawapata wawekezaji na tukafanya nao kazi kwa kushirikiana, kwa maana ya kufanya ubia kwa pamoja.
Naam, katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko amekabidhi pikipiki kwa klabu ya waandishi wa habari mkoani, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuimarisha utendaji wa kazi wa waandishi wa habari. Tupate taarifa zaidi. Akikabidhi pikipiki hiyo kwa waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amesema pamoja na mambo mengine, pikipiki hiyo inalenga kuwawezesha waandishi wa habari kuwafikia wananchi kwa urahisi, hasa katika maeneo yenye changamoto ya usafiri.
Na yote hiyo ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata mrejesho kutoka kwa wananchi wetu kwamba serikali, namna tunavyofanya kazi, namna tunavyotatua kero, namna tunavyotoa huduma na namna tunavyowafikia wananchi. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba ndugu mwenyekiti, kwamba pikipiki hii itatumika kwa malengo ya kikazi katika chama chenu cha waandishi wa habari mkoa wa Katavi. Lakini zaidi naomba muendeleze ushirikiano na serikali kama ambavyo mnafanya, lakini ushirikiano na wadau wengine mbalimbali. Kikubwa ni waombe kuendelea kuzingatia kanuni, sheria na taratibu katika utendaji wenu wa kazi, lakini pia kuzingatia maadili ya uandishi wa habari mnapoendelea kufanya kazi zenu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Katavi Walter Mguluchuma, pamoja na kushukuru kwa msaada huo, ameeleza usafiri huo utaimarisha kasi ya upatikanaji wa habari.
Lakini kwa usafiri ambao umetusaidia kwa kweli, sasa hivi tutafanya kazi kwa haraka zaidi na kwa usalama zaidi, ingawa usalama pia ni mkubwa katika mkoa wa Katavi. Sisi kama waandishi habari mkoa wa Katavi tunakuhakikishia tutaendelea kutoa ushirikiano kwa serikali ya mkoa na kwa wadau wengine mbalimbali.
Pikipiki hii itatusaidia sana katika kazi zetu za kila siku, kwani tumekuwa tukipata changamoto za hapa na pale ambapo usafiri kidogo inakuwa ni kikwazo, lakini kupitia pikipiki hii sasa, maanake tutaongeza ufanisi zaidi katika kufika sehemu ambayo isingeweza kufikika. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Katavi kwa namna ambayo ametuwezesha. Ni ahadi ambayo tuahidi na sasa ameitekeleza.
Mimi naamini jamii hasa ile ambayo ipo kwa maeneo ya ndani na kwenda kukomboleka, tutawafikia kwa wakati, kuibua changamoto zao. Najua tukishaibua changamoto zao, serikali wanakuja na solution kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo zinawakabili. Yote 9 10, tumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa hiki ambacho ametufanyia.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Katavi, ndio mwisho wa kapu la habari kitaifa. Na unapata mapumziko mafupi, tutakaporejea nitakujuza tutakuwa na nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitufe. Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami na kwa wewe ambaye nami hivi sasa. Kipindi ni kapu la habari na hivi sasa ni wasaa wa habari za kimataifa kama zilivyo akhi Hilal Sefuriami.
Na sasa ni habari za kimataifa.
Kituo cha utabiri wa hali ya hewa na maombi ICPAC cha mamlaka ya maendeleo ya serikali IGAD kambi ya kikanda kimetangaza nchi kadhaa za mashariki na pembe ya Afrika zitazamiwa kupata mvua nyingi kuliko kawaida katika siku zijazo na hivyo kusababisha mafuriko. ICPAC imesema katika utabiri wake wa hivi karibuni nchi 8 katika ukanda huo zitapata mvua kubwa na kwamba mafuriko yataziathiri zaidi Tanzania, Uganda na Kenya. Taarifa hiyo inaeleza mvua zaidi ya kawaida inatarajiwa kunyesha katika maeneo ya kaskazini na kusini mwa Tanzania, kusini mwa Kenya, kusini magharibi mwa Somalia, mikoa ya magharibi ya Rwanda na Burundi, maeneo mengi ya Sudani kusini na magharibi mwa Ethiopia. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kati ya nchi tatu za Afrika Mashariki, Tanzania inakabiliwa na hatari kubwa zaidi ya mafuriko ikifuatiwa na Uganda na Kenya. ICPAC pia imebainisha kuwa hali joto katika sehemu kubwa ya mashariki na pembe ya Afrika inatarajiwa kuwa kali zaidi kuliko kawaida na kuongeza uwezekano wa msongo wa joto hasa katika maeneo ya Sudani Kusini, Sudani, Kenya, Somalia na Tanzania. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje Abdoulaye Diop amesema muungano wa mataifa ya Sahel ulioundwa na Mali, Niger na Burkina Faso mwaka 2023 umebadili kabisa mlingano wa nguvu za kimkakati kwa madola ya kikoloni ambaye anataka kuendelea kutawala nchi hizo. Akizungumza Alhamisi mjini Moscow akiwa pamoja na mawaziri wenzake wa mambo ya nje kutoka Urusi, Niger na Burkina Faso, amesema kwa hivi sasa Urusi si tu mshirika bali ni rafiki wa kweli kwa mataifa ya Sahel. Muungano wa mataifa ya Sahel AES ulianzishwa rasmi mwezi Septemba 2023 ikiwa ni ushirikiano wa mataifa matatu ya Afrika Magharibi yaliyo chini ya serikali za kijeshi ambazo ziliingia madarakani chini ya uungaji mkono mkubwa wa wananchi. Kwa sasa muungano huo unafanya mabadiliko makubwa ya kistratejia ya kimataifa ikiwemo kujiondoa kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS na shirika la kimataifa la Francophone OIF. Na katika hotuba yake Alhamisi jioni, waziri mkuu wa Kanada ametangaza kumalizika kwa fungate na uhusiano wa kina wa nchi yake na Marekani. Umoja wa Ulaya nao umesema utachukua hatua za kivitendo kukabiliana na vita hivyo vya ushuru wa Trump. Akizungumza na vyombo vya habari, mkuu wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema ushuru mkubwa uliowekwa na rais wa Marekani Donald Trump ni pigo kubwa kwa uchumi wa dunia, na akisisitiza Umoja wa Ulaya utajibu kivitendo hatua hizo za Trump ikiwa mazungumzo yatashindwa. Kwa upande wake, waziri mkuu mpya wa Canada Mark Carney amesema kwamba ushuru wa serikali ya Trump hauilengi tu Canada bali pia uchumi wa dunia nzima, akiahidi nchi hiyo kupambana kivitendo na ushuru wa Marekani hadi utakapoondolewa. Hilal Sefuriami, Mahaasin TV.
Namshukran sana Hilal Saif Riami kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijahitimisha, tupate miongoni mwa wale niliokuwasilishia siku hii ya leo. Waislamu kijiji cha Kwazoka, halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani, wawashukuru wanaoendelea kuwashika mkono kukamilisha ujenzi wa msikiti. Waislamu visiwani Zanzibar wanaotaraji kufanya ibada ya hija mwaka huu wahimizwa kuendelea na maandalizi ikiwemo kuchukua visa. Na katika habari za kimataifa, wakala wa hali ya hewa watabiri mvua kubwa na hatari za mafuriko mashariki mwa Afrika. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Tuna siku na wakati mwingine kama huu. Ulikuwa naye Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa tulikuwa naye Al-Akhi Hilal Saif Riami. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya Uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.